Ntesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Ay, ay, ay.
Jamani baba.
Mama, oh mama, karibu mama.
Asante.
Karibu kabisa. Anju, karibu.
Asante.
Leo umenitembelea naona. Haya, karibu mama, karibu. Ehe.
Asante.
Ndio.
Haya, nyumbani.
Ngoja nikupe kitu mama tuongee. Samahani sana. Usipate shida mama. Nimefurahi sana kunitembelea. Anju, ndio wewe? Anju ndio wewe? Karibu mama. Karibu mama tuongee.
Asante babangu.
Nashukuru mwanangu kunitembelea. Mimi nikajua umesahau mzee Ndumbi bwana. Eh? Nashukuru sana. Karibu mama.
Asante.
Ndiyo mwanangu. Habari za huko?
Habari za huko ni nzuri.
Ndiyo mwanangu. Haya mwanangu Anju. Naona leo umenitembelea mzee Ndumbi. Hebu niambie kilichokuleta mwanangu.
Asante sana babangu kwa ukaribisho mzuri. Basi kwa sababu ni eneo la biashara, mimi nisipotezee muda babangu. Niende moja kwa moja kwenye swala liloleta hapa. Unajua fika nini kilitokea kati yangu mimi na mume wangu.
Nakijua vizuri kabisa mwanangu.
Yes, mimi naamini binadamu tunakosea na sijui nielezee vipi, lakini baba mimi najua taarifa zote unazo. Na jambo lilofanya alikuwa zuri sana, alikumfurahisha mtu yoyote. Lakini niko hapa kuomba msamaha babangu.
Nakusamehe mwanangu. Naona unataka kunipa neno la furaha kidogo rohoni kwangu. Ongea.
Tofauti na kuomba msamaha, namhitaji Ivan. Nahitaji kurudiana na mume wangu. Haijalishi tumetengana kwa muda kiasi gani, lakini naamini hakuna utenganisho ambao unaweza usiunganishwe, isipokuwa kifo tu. Ila kwa kuwa tunaishi, mimi naamini mume wangu nitarudiana naye. Kwa hiyo naomba sana babangu unisaidie. Nahitaji kurudiana na mume wangu.
Ni kweli mwanangu? Anju. Kwa moyo kabisa umetumwa au wewe mwenyewe umetafakari kama nirudi kwa mume kichwani mwako?
Hapana baba, ni kwa akili zangu timamu.
Upo radhi kurudi nyumbani.
Kwa akili zangu timamu.
Nashukuru sana mwanangu. Na mimi nilisema kwamba wahenga walisema zimu likujualo halikuli likakwisha. Tayari umeshaiona dunia jinsi ilivyo. Umeyumba kwa kipindi kirefu, na kama umerudi dhati kwa mwanangu Ivan yupo kwake. Na kuhitaji Jumapili mchana, chakula cha mchana saa 7 tutakipata hapa pamoja na Ivan. Na mimi nitaongea naye vizuri, nafikiri hata yeye atafurahi. Nashukuru sana. Karibu.
Asante sana babangu, nashukuru kwa kunisikiliza.
Ndio. Lakini ujue mwanangu, nilishakwambia jambo moja. Sasa hivi msidanganyike na vijana wanatembea na masuruali yameteremka mpaka miguuni. Ni waongo, hawana chochote. Basi kama umewaza hilo, nashukuru sana. Mimi mama niliona kitu cha ajabu sana ilipofikia utengano wenu, kwa sababu mliishi vizuri bila mashaka yoyote. Vishawishi ndio vimekusumbua, lakini nashukuru kwa sababu dunia tayari umeshaiona na imekufundisha. Umerudi mwenyewe. Naomba mama uwe makini. Ivan hana matatizo. Kwa hiyo mama, karibu. Nashukuru. Jumapili saa 7 utakuwepo hapa. Chakula cha mchana utakipata.
Asante sana babangu, nashukuru kwa kunisikiliza.
Ndio.
Najua utanisaidia.
Basi nashukuru sana mwanangu. Nashukuru mwanangu, kama umewaza hilo, mzee Ndumbi leo ana furaha. Kwanza nitalala vizuri na nitamwambia mwanangu Ivan Jumapili hapa saa 7 kamili ameshakuja. Asante sana.
Nashukuru sana baba.
Haya, asante. Basi tunaokota okota. Sio unajua tena biashara zenyewe hizi za kuungaunga.
Mungu anasaidia.
Haya.
Nimekuleta mazingira haya kwa sababu naona kama ndo unaendana nayo.
Naendana nayo. Yaani sasa hivi Robert, mimi sina thamani kwenye maisha yako kiasi hicho. Kunileta tuongee huku, nataka ning'atwe na nyoka.
Hapana, sina nia hiyo, ila nia yangu ni kuja kukuambia tu ukweli, kwa sababu nilikuwa na nia ya kukupeleka mahoteli makubwa, ya kukupeleka nje ya nchi, umeona, ila nikaja nikaona hapana, kwa nini nikupeleke sehemu kama hizo wakati hii sehemu ndo inaruhusu? Yaani kwa jinsi ulivyo, naona hii sehemu ndo unaendana nayo,
Robert?
umeona.
Robert, hebu nyamaza. Kwa hiyo Robert, sasa hivi mimi yani hadhi yangu nimeshuka kiasi kwamba naletwa kuongea maporini. It's like a dump. Huh?
Ndio maana nasema kwamba utanielewa nachokimaanisha. Napenda kukwambia kitu kimoja, kwamba sasa hivi mimi sikuhitaji tena, alafu naelekea kuoa eti.
What?
Kwa hiyo nikaona jambo kama hili tukizungumzia nyumbani litakuwa li make sense.
Oh, stop Robert. Unataka kuoa mwanamke
Yeah. Ndio.
kivipi yani? Kwa nini? Vipi kuhusu mimi? Eh?
Wewe unataka nikwambiaje bwana?
Robert, hebu niaminishe kwamba hii sio ndoto, yani siko ndotoni kuota hicho ninachokisikia hapa.
Anahisi hiyo ndoto.
Ni nini sasa?
Yeah, sasa hivi nahitaji kuingia kwenye ndoa na mwanamke ambaye nampenda. Umeona? Wewe sijawahi kukupenda. Umeona? Kwanza nilikuwa nakutamani tu.
Unataka nini?
Nahitaji kuoa.
Kuoa? Unamaanisha unataka kuoa mwanamke Robert?
Yeah, nahitaji kuoa mwanamke mwingine.
Na vipi kuhusu mimi Robert?
Wewe ndio maana nimekuambia kwamba sikuhitaji tena.
No, vipi muda unaonipotezea Robert? Eh? Hivi unafikiria kitu gani Robert kwenye akili yako?
Nimewaza na nikafikiria.
Umewaza kitu gani Robert? Umewaza, umeshafikiria vitu gani umeniharibia kwenye maisha yangu mimi? Umevunja kila kitu ambacho hujui mimi nilijenga kwa njia gani? Hujui mimi nimejenga vipi? Eh? Ukaona haitoshi Robert, umeingilia ndoa yangu, nimevunja ndoa yangu ambayo sasa hivi ninajutia. Unaniambia unataka kuoa?
Nahitaji kuoa.
Robert, unahitaji kuoa?
Nahitaji kuoa. Nahitaji kuoa.
Unahitaji kuoa.
Nahitaji kuoa. Na mwanamke wa kumuoa sio wewe, ni mwingine, kwa sababu wewe hujawahi, yani hauna hadhi ya kuwa mke.
Hivi Robert, kwa hiyo ulikuja kwenye maisha yangu mimi Robert? Ulikuja kuniharibia maisha mimi Robert, si ndio?
Wewe ndio maana nimekuambia kwamba sikuhitaji tena.
No, vipi muda unaonipotezea Robert? Eh? Vipi kuhusu vitu ulivyonipotezea Robert? Ulikuwa unipendi, si ndio?
Yeah.
Robert, mimi ni Anju. Hata kama ipo siku utakuja kusahau, ila mimi ni Anju. Mimi ni Anju. Nimejitambulisha tena mara hizo mara tatu. Muoe huyo mwanamke. Muoe huyo mwanamke. Mimi nipo, utanitafuta.
Moyo wangu umepoteza furaha, macho yangu yamekumbwa majeraha. Imani ndo iliyonipoza kuyamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haamini.
Kwa hiyo ni unanitisha hivi? Mwanamke anawaza nini bwana? Kwamba anawaza kwamba mimi naweza nikaogopa maneno yake?
Na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivyo, anasema zake kama utani anaumiza, kama masiara yanaua, mapenzi yanachoma,
Mimi ndo nishasema kwamba nitaoa, na iwe isiwe mimi nitaoa. Ngoja nione yeye atafanya nini.
Yanauma, ay, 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 ay. Yameniumiza, yameniumiza, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza. Eh, oh, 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 oh. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani? Mbona siponi, siponi? Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani haya? Mbona siponi, yani siponi. Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yana
Hivi mume wangu, vipi kuhusu ile swala kwenda hospitali? Mbona kimya?
Yaani wewe sikiliza. Sawa? Na mpango wa kuoa mwanamke mwingine ambaye atanizalia watoto. Sijui umenielewa?
Hapana mume wangu, mwenyewe natamani sana watoto, lakini ungefanya kwanza ili mimi nipone.
Kwa hiyo unataka mimi niendelee tu kutibia mtu ambaye haponi, natibiaga tu, si ndio maana?
Lakini mume wangu, ulinitoa nyumbani nikiwa mzima. Haya matatizo nimekuja kuyapatia kwako, na mimi sijapenda kuwa hivi. Hii ni mipango ya Mungu tu.
Utanisamehe katika hilo. Nakupenda sana lakini nimechoka. Hivi unaelewa kwamba nimechoka? Nimechoka mke wangu, nimechoka.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo. Sasa wewe unataka mimi niendelee kukaa bila mwanamke, si ndio? Yaani mimi mwenyewe sasa hivi umri unaenda, nahitaji watoto. Umenielewa? Nahitaji nini?
Mume wangu, lakini hili ni swala la muda tu, litaisha.
Swala la muda, muda gani? Muda gani unaotaka wewe? Muda gani? Kwa hiyo unalizika na hii hali ambayo mimi naipitia, si ndio? Hivi nimeuza usafiri wangu, nimeuza kiwanja, kila kitu nimeuza. Sasa hizi naelekea kufilisika kwa ajili yako wewe. Wazazi wako wenyewe wamekutelekeza, hawaoneshi ushirikiano wa aina yoyote. Halafu kwa sababu wazazi wako wamekutelekeza, na mpango wa kukurudisha huko huko nyumbani kwenu.
Huwezi ukanirudisha nikiwa katika hali hii.
Ni lazima nikurudishe kwa sababu kama hawaoneshi ushirikiano inamaanisha kuwa wenyewe wanajua siri.
Inatakiwa wewe ndio uonyeshe msimamo wako mume wangu.
Nisikilize. Nimeshaonesha msimamo wangu. Sijui umenielewa. Msimamo wangu ni kwamba unarudi. Sawa? Unarudi wapi?
Mume wangu, lakini usinifanyie hivyo.
Nimesema katika hilo utanisamehe. Hii lazima urudi kwenu.
Siwezi kurudi nikiwa hivi mimi.
Sasa utarudi.
Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Ay, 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 ay. Yameniumiza, yameniumiza, oh, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza. Yeah. Imani ndo iliyonipoza kuyamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo. Ah, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haaminiki. Na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivo, anasepa zake. Kama utani anaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Ay, ay, ay,